Vijana wetu wanaishi porini
Nikech jojuogi.
kwa sababu ya wachawi.
Konywa.
Mheshimiwa Mbunge, tusaidie.
Waywak nyimi ni konywa.
Tunalia mbele yako, utusaidie.
Ok anindi, koro an kaniro ok ase.
Kwa umri wangu huu, kama silali, tayari nimeshakufa, tuna wasiwasi.
Hili jambo sasa limekuwa jambo la fitina. Kwa sababu gani nasema hivyo? Siku ile ya tukio, mtu kama mimi sikuwepo. Nilikuwa kwenye kibarua cha matofali huko Mirani, lakini baada ya kuja huyu mheshimiwa DC hapa kijijini, hawa watu wamepata nguvu, na pamoja na mimi nimeandika jina langu kwamba nilifanya tukio na tumechukua vitu vya watuhumiwa.
Kufuatia hali hiyo ya kukosekana kwa amani katika kijiji hicho, inadaiwa kuleta hofu kubwa pia kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Nyambogo, ambapo kati ya wanafunzi 600 wa shule hiyo ni wanafunzi 10 hadi 16 tu ndio wamekuwa wakiripoti shuleni hapo kila siku tangu kutokea kwa tukio hilo.
Sisi kule mashuleni kama walimu tumekuwa tukipata wakati mgumu, kwa sababu hata mahudhurio hususani kwa siku ya tarehe 21 shule ya msingi Dagoba walihudhuria wavulana 9 na wasichana 7 kati ya wanafunzi 600 na kitu. Kwa kweli hali hii ilikuwa inatupelekea katika, ilikuwa inatusababisha tuwe waoga.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Lameck Ohiro akizungumza na wananchi hao, mbali na kuwataka kuacha kujichukulia sheria mikononi, lakini amesema tayari amezungumza na mkuu wa wilaya ya Rorya kwa ajili ya kusitisha zoezi hilo na hivyo kuwaomba vijana wote kurudi majumbani mwao.
Unajua ni hasira, huwezi kuoa mama yako, ndugu wako, na wewe umekaa kimya, na unajua anayefanya kazi hiyo. Naombe kisii niongee kwa kirefu sana. Hawa watu tuwapokee, lakini tuwapokee wakiwa katika ufuatiliaji wa karibu sana, na wakirudi wanaendelea kutoa vitisho, hiyo mimi nitakuwa na nyie pamoja.
Mimi ni George Marato, ITV.